فداك، وجميع ما حوت الحياة فداك.
Kwa hiyo katika mifano yetu iliyotangulia tumeona mfano unaohusiana na mambo ya ujenzi, tumeona mfano unaohusiana na mambo ya akiba. Sasa hebu tutazame mfano unaohusiana na taarifa nzima za usafiri, kwamba tunao magari mara nyingi yanasafiri na yanasafiri kwa muda fulani. Kwa hiyo hapa tuna mfano kwamba kuna gari moja ambalo husafiri kilomita 620 kwa siku moja. Kwa muda wa siku moja gari lile linasafiri umbali wa kilomita 620. Je, kwa muda wa siku 365 litasafiri umbali gani? Narudia swali liweze kueleweka vizuri kwamba gari linasafiri kwa siku ni kilomita 650, lakini tunazo siku 365. Gari hili litakuwa limesafiri kwa umbali gani? Kwa hiyo hapa ni lazima uainishe kizidisho ni kipi na kizidishe ni kipi. Kizidisho ndio kitakuwa kinakaa mwanzo na kizidishe kinakuwa ndio kinachofuatia chini. Sasa hapo ukitazama tunao mafungu ya siku. Fungu letu moja ni siku, lakini humo ndani ya siku kuna umbali kwamba kwa siku moja umbali ni 650. Siku ya pili ina maana unaongezeka. Kwa hiyo kizidishe chetu ni 365, lakini kizidisho chetu ni hiyo niliyosema hapo. Kwa hiyo tuangalie hili la pili kwamba umepewa umbali wa safari kwa siku, umbali ni kilomita 360, 650, 620, kilomita 620 kwa siku 365 ni umbali gani? Hasa kwa kuwa kwa siku moja umbali ni kilomita 620, kwa muda wa siku 365, maana yake haya ndio mafungu yetu haya. Kwa hiyo mafungu ndio kizidishe. Kwa hiyo tunasema, kwa hiyo tunaandika kwamba kilomita 620 mara siku 365. Jibu tutakalopata hapa ndilo jibu ambalo tunaweza tukasema hizi zitakuwa ni idadi ya kilomita jumla gari litakuwa limesafiri kwa umbali huo. Hebu tuangalie jumla itakuwa ni kiasi gani. Tunaanza aidha kwenye mamia au tunaanzia kwenye mamoja. Sasa hapa hebu tuanzie kwenye mamia. Sifuri mara mamia tatu ni sifuri, namba yote ukizidisha kwa sifuri ni sifuri. Kisha 2 mara 3 ni 6, 6 mara 3 ni 18. Kwa kuwa hatuna tulichochukua tunaandika pale, lakini zingatia kwenye mamia tunaanzia kwenye chini ya mamia. Kwenye makumi tunakuja chini ya makumi hapa. 2 mara tunaanza 0 mara 6 ni 0. 2 mara 6 ni 12. Unaandika 2 unashika 11. 6 mara 6 ni 36 na ile moja inakuwa 37. Unaandika 7 beba 3. Ina mahali pa kwenda hakuna. Kwa hiyo nao tunaandika pale. Jibu ni 37. Kisha tunakuja sehemu ya mamoja. Mamoja tunaandika sawa sawa chini ya mamoja. Hapa tunakuta 0 mara 5 ni 0, 2 mara 5 ni 10, unaandika 0, unabeba 1, 6 mara 5 ni 30 na ile moja inakuwa ni 31. Kwa hiyo katika kujumlisha kwetu mamoja pamoja, makumi pamoja, mia pamoja na kuendelea. Kwa hiyo hapa tuna 0 katika kujumlisha, hapa tuna 0, hapa tunazo 3, yani 0 jumlisha 2 jumlisha 1 ni 3. Halafu hapa tuna 6 jumlisha 7 ni 13 jumlisha 3 ni 16, na hapa tunabeba 1, 8 jumlisha 3 ni 11 na ile moja ni 14, unabeba 1 jumlisha 1 unapata 2. Kwa hiyo ukitazama kilomita 620 mara siku 365 jumla ni kilomita hizi hapa ziko katika kilomita 246,300.
Kwa hiyo tunasema jumla ya umbali ni kilomita 246,300. Kwa hiyo hapa tumeona mfano mwingine unaohusiana na mambo ya safari. Watu wanasafiri, wanataka kujua gari lao tangu walipolinunua mpaka siku ambapo linachakaa, lakini safari zake kila linaposafiri kwenda na kurudi limetembea umbali wa kilomita 620 kwa muda wa mwaka mzima. Gari lake litakuwa limetembea umbali wa kilomita 246,300. Hili ni swala linalohusiana na mambo ya safari. Lakini nyingine ni mambo ya biashara. Naweza tukachukulia mfano wa mambo ya biashara kwamba huyu ni muuza nguo huyu. Muuza nguo huyu dukani kwake kuna doti za kanga au doti za vitenge 1250. Dukani kwa muuza biashara mmoja ni doti za vitenge 1250. Iwapo bei ya kila doti moja cha kitenge ni shilingi 2150, je, doti zote hizo zitakuwa na thamani gani? Sasa hili ni swali ukilitazama ni la msingi kabisa, kwamba mara nyingi watu wana vitambaa vya nguo wanauza kila nguo moja au kila mita moja kiasi kadhaa. Sasa je, fedha zote atakazokuwa nazo au thamani ya duka lake litakuwa ni kiasi gani? Kwa hiyo hapa kuna vitu viwili, kuna kizidisho na vile vile kuna kizidishe. Kizidisho hapa ni nini? Ni thamani ya fungu moja. Fungu letu hapa ni nini? Ni doti. Doti moja ndio fungu letu moja. Ndani ya hiyo doti moja thamani yake ni kiasi gani? Ndani ya doti moja kuna shilingi ngapi? Hili ndio ambalo tunasema kwamba kizidisho chetu ni bei ya doti moja. Kizidisho chetu ni idadi ya doti. Kwa hiyo hapa bei ya doti ni shilingi, bei ya doti moja ni shilingi 2150, 2150. Idadi ya doti zote jumla yake ni doti 1250, 1250. Sasa jumla ya fedha za doti zote itakuwa unachukua shilingi 2150 unazidisha kwa idadi ya doti ambazo ni 1250. Kwa hiyo hapa fungu moja lina doti moja, ndio kizidisho chetu ni 2150. Idadi ya mafungu ni 1250, maana yake ni idadi ya doti ni hiyo hapa. Kisha baada hapo unazidisha. Kwa hiyo hii hapa naiacha kama sehemu yetu ya kutafakari kwamba kama hapa tumefanya, hebu na wewe fanya kwa wakati wako, na kisha baada ya kufanya hebu muoneshe mwalimu, mwambie hili nimefanya kwa utaratibu huu, kisha aweze kuwapa. Na kama ni mzazi, msimamie mwanao naye afanye, na kisha baada ya kufanya uweze kumfuatilia kwamba je, ni kweli au namna gani. Na kipindi chetu kijacho tutaandika tu hii namba tuweze kuona jibu lake litakuwa kiasi gani. Cha msingi cha kuzingatia, kwa kuwa fungu moja liko kwenye shilingi, basi hata jibu litakuwa kwenye shilingi. Mtu asije akatoa jibu akaandika tu namba. Haiwezekani mtu akajua kwamba aidha hizo ni idadi ya doti au ni idadi ya fedha ambazo zinahitajika. Kwa hiyo ni vyema katika kuandika jibu lako kaandika ni shilingi kadhaa jumla ya doti zote. Hadi hapa, na kama nilivyosema kwamba kipindi kijacho tutajaribu kuangalia jibu la swali hili tuliloliacha, na zidi kuwakumbushia kwamba vipindi vyetu hivi ni kwa sababu ya kuangalia matumizi ya matendo mbalimbali ya hisabati, na hapa tukiwa kwenye tendo la kuzidisha tumeona mfano katika mambo ya usafiri, lakini vile vile unaweza ukachukulia mfano katika matibabu, unaweza ukachukua mfano katika kilimo na katika matumizi mazuri ya muda, katika uhandisi na ufundi mbalimbali, na katika taaluma ya kukuza ujuzi tu, katika kujifunza namna ya kuangalia hizi hisabati. Kwa mfano ukipewa namba tu bila kujua kwamba hizi ni fedha au namna gani, ni kuangalia namna ya kukuza ujuzi wako.
Ungana nami Mwalimu Adam Salim Kaoneka katika kipindi chetu kijacho, na watakieni matendo mazuri katika kufanya maswali yetu haya ya kihisabati, na ni vyema kila mmoja akajaribu kuchukua mazoezi kadiri iwezekanavyo kutoka kwenye vitabu mbalimbali na kuwatazama kwamba ameelewa au namna gani. Na wageni, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
سماك روحي وأبنائي وأهلي كلهم وجميع ما حوت الحياة فداك، وجميع ما حوت الحياة فداك.